Baraza la Wawakilishi la Marekani linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Democrat linatarajiwa kupiga kura baadaye kumshurutisha Rais Donald Trump, huyo hapa, ili kuachana na vita dhidi ya Iran, isipokuwa kama bunge la Congress litaidhinisha. Hatua hii inajiri wakati Marekani ikiwaambia Iran kwamba wako tayari sasa kwa mazungumzo bila masharti yoyote. Balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa amesema ombi la Trump ni kejeli ikiwa bado vikwazo vya Marekani dhidi yao viko pale pale. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
As long as I'm president of the United States, Iran will never be allowed to have a nuclear weapon.
Mimi nikiwa rais wa Marekani, Iran haitakuwa na silaha za kinyuklia.
Suala linalomsumbua Donald Trump katika mzozo wa Mashariki ya Kati ni kuhakikisha Iran haina silaha za nyuklia, na ndio maana alitia saini miaka 2 iliyopita kuiondoa Marekani kwenye makubaliano ya nyuklia na Iran. Jamii ya kimataifa iliafikiana kuondoa baadhi ya vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran kwa makubaliano kuwa isitishe mpango wake wa nyuklia. Lakini huku kukiwa na uhasama wa Iran Mashariki ya Kati na vurugu katika eneo la Ghuba, Marekani ikaamua mpango huo hauwafai na kujiondoa katika makubaliano hayo. Badala yake, Iran ikaanza shughuli za nyuklia kwenye maabara zake. Uingereza na washirika wake wa bara Ulaya walijaribu kutuliza hali kwa kuahidi Iran msaada wa kiuchumi. Lakini baada ya mazungumzo mjini Washington na wenzao wa Marekani, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza kwa mara ya kwanza akatishia kushughulikia makubaliano hayo ya nyuklia.
We've obviously been committed to
Tuna imani na mpango wa JCPOA, lakini tumefikia hatua ambayo watu hawaheshimu makubaliano hayo. Ni mambo ambayo tutaangalia kwa makini na tutajua nini kitakachofuata. Nataka Iran iheshimu makubaliano haya kwa ukamilifu kabisa.
Na hilo ni muhimu kwa sababu kuna wasiwasi wa kushuhudia vurugu za kijeshi kama tulivyoona wiki hii iwapo makubaliano ya nyuklia yataondolewa kabisa. Kwa sasa pande zote mbili zimeonyesha nia ya kuepuka mapigano.
We're receiving some
Tumepata taarifa nzuri za kijasusi kuwa Iran imeomba makundi ya wapiganaji kutowalenga wanajeshi wa Marekani pamoja na raia, na tunatarajia kuwa ujumbe utasisitizwa.
continues to echo.
Kwa sehemu kubwa inategemea kile ambacho Iran itafanya katika mpango wake wa nyuklia. Mapema leo Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alimpigia simu Rais Rouhani kumwambia kuwa makubaliano ya sasa ya nyuklia ndio muafaka kabisa. Wazir Khamsin, BBC.
Namna sasa tuende moja kwa moja kuzungumza zaidi kuhusiana na swala hili la mzozo kati ya Marekani na Iran. Tunaungana na mchambuzi wetu Mohamed Issa akiwa mjini Dar es Salaam. Karibu sana Mohamed Issa. Tunaona kwamba imekuwa ni wiki yenye panda shuka hapa Marekani ikijipapatua, Iran ikijibu mapigo, halafu hata Trump jana na ukimwona akizungumza kidogo anakuwa amepoa. Tuko wapi hapa tangu Suleiman Kasim alipouawa na Iran kushambulia ile kambi ya jeshi ikiwa ya Iraq?
Mahakika Salum, tulipo ni mahala ambapo ulimwengu ulikuwa karibu kuingia kwenye vita, lakini nadhani hatua ambazo Marekani haikuzitegemea kuchukuliwa na Iran kushambulia kambi hizo mbili ambazo zinatumika na wanajeshi wa Marekani imemfanya Rais Trump aone kwamba sera zake za kwamba hataki kuingiza Marekani katika vita zilikuwa zinashindwa, kwa sababu Iran imeonyesha kwamba si mzungumzaji wa maneno tu. Imeahidi mara nyingi kwamba ina uwezo wa kuipiga Marekani, inaweza kuishambulia hata Israeli, lakini kwa ilichokifanya hapa imethibitishia ulimwengu kwamba inaweza kufanya hivyo, na hili ndio lililomfanya Marekani ikawa ni yenye Donald Trump kupoa kiasi alichopoa mpaka sasa hivi.
Inavyoonekana kwamba Marekani na Trump tumesikia anataka kuwe na mazungumzo, wakae chini, na Iran anasema hapana, lazima masuala kadhaa kwanza, ikitoa masharti kwamba yajadiliwe. Pande hizi mbili baada ya kurushiana makombora zitaweza kukaa meza moja na kwenda mbele?
Ni vigumu kwa msimamo aliochukua Donald Trump toka ingie madarakani, kwanza kujitoa katika mapatano yale ya nyuklia mwaka wa 2018 na hatua alizochukua za kuonyesha uhasama moja kwa moja dhidi ya Iran, vikwazo ambavyo mpaka hivi vinaendelea na juzi ameweka vikwazo vingine vipya. Ni vigumu yani kuweza kujenga imani ya Irani na wakaamua kuingia kwenye mazungumzo, na ndiyo sababu wanayotoa kwamba ombi la Donald Trump ni kejeli, kwa sababu vikwazo viko pale, Lakini pia Iran haitopenda kuingia kwenye mazungumzo katika hali ya sasa hivi ilivyo, kwa sababu inaona kama tayari imeshapata turufu kutokana na kutoa shambulio kama hilo, na kwa namna nyingine haikubali kwa sharti lake kwamba lazima Trump akubali kurudi katika mapatano yale ambayo alijiondoa, jambo ambalo pia Trump hawezi akalifanya kwa sababu itakuwa ni kudhalilika. Kwa hiyo unaona mazungumzo baina yao kusema kweli ni jambo ambalo halitegemewi.
Litakuwa jambo gumu sana, na tunaona kwamba Marekani hata mabunge yenyewe hayana uhakika kama yampe idhini Donald Trump aendelee na msimamo wake ule ule. Unadhani upande wa Marekani hasa Republicans unaweza ukasema we Trump endelea na msimamo huo huo, kwa sababu yanaiweka dunia pia katika njia panda?
Hakika chama cha Republican lazima kwa sababu ya masuala yale ya kisiasa kumuunga mkono rais wao, ingawa kuna baadhi ya wabunge ambao wanaonyesha wazi, maseneta wanaonyesha wazi kupingana na hatua zinazochukuliwa na rais. Upande wa Democrats wao lazima moja kwa moja wanapinga, na kwa kweli limeleta mkanganyiko wa kikatiba katika Marekani. Suala la kutangaza vita ni suala ambalo linatakiwa lipitie kwenye bunge la Congress na baadaye Senate, lakini utawala wa Donald Trump unaonyesha hauheshimu kiasi kikubwa suala la katiba ndani ya siasa zake. Kwa hiyo kwamba atapata uungwaji mkono ni jambo tegemeo, labda uungwaji mkono ataupata kwa mataifa shirikisho ya Ulaya, kama tulivyoona ametoa wito kwa NATO kuongeza ushiriki wake Mashariki ya Kati, na tayari katibu mkuu wa NATO amekubali hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mazingira kama yale ya mwaka 90 ya washirika wa Marekani kujiunga na Marekani kuipiga Iraq, na mwaka 95 hivyo hivyo, na inaweza ikajirudia kwa Iran, lakini itategemea Iran itachukua hatua gani baada ya haya yaliyotokea.
Mohamed Isa, shukran sana kwa tathmini hiyo ya mashariki ya mzozo huo wa Mashariki ya Kati na